Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mvua nyingi imeshuka katika eneo hili la Wasini, na kwa watu wa Wasini mvua kama hii ni neema kubwa zaidi kuliko hata katika maeneo mengine, kwa sababu ni eneo ambalo halina maji. Kwa hivyo wakipata mvua kama hii, basi huwa ni neema kubwa kwa wao. Mwenyezi Mungu aidumishe neema kama hii, si tu katika eneo hili, hata katika maeneo yote ya dunia, kwa sababu twakubali ya kwamba na tunaelewa ya kwamba mvua ni miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Labda Sheikh Omar utatuambia nini kuhusu eneo kama hili, kuhusu maji na umuhimu wa mvua kushuka? Maanake naona kuna yale majambia, sio Majabia mengi yametengenezwa kwa sababu tu ya kuiongojea neema kama hii.
Majabia. Kama alivyosema ustadhi bwana,
Endelea.
kama alivyosema ustadhi kwamba mvua ni neema kubwa, na hasa hususan hapa Wasini. Wasini mvua ni neema kubwa sana sana tena, maanake kama miezi miwili mitatu minne mvua alikuwa hakuna, watu wakivuka upande wa Shimoni kwenda kuchukua maji kule kuleta huku, na nilikuwa na taklifu nyingi, umlipe mtu wa kubebea maji, umlipe mtu wa boti, basi hata ile keni ikija kufika nyumbani kwako ishakugharimu sana. Na sahihi mashallah, alhamdulillah, mvua yanyesha kwa wingi. Tukiingia mji wa Wasini kule mashallah, kila mtu amejaza mageleni yake alhamdulillah, bila taklifu yoyote, na Mwenyezi Mungu ameleta kheri zake siku za Ramadhani kuwafanyia waja wake wepesi alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.